Ladies and gentlemen, President Ruto has decided to surrender parliament to Raila Odinga after Raila Odinga was defeated in African Union polls. Rais Ruto ameweza kuamua kupeana uongozi wa bunge la kitaifa kuelekea kwake Raila Odinga na muungano wake wa Azimio la Umoja wa Kenya baada ya Raila Odinga kuweza kushindwa katika uchaguzi wa African Union. Je, mbona Rais Ruto ameweza kuamua kupeana uongozi wa bunge la kitaifa kuelekea kwa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya? We all know that in politics nothing happens out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Nothing in politics happens for the sake. Kulingana na reliable sources, ninaambiwa kwamba baada ya Raila Odinga kuweza kushindwa kutoka AU, Raila Odinga aliweza kutuma muungano wake wa Azimio la Umoja wa Kenya, wakaingia kwenye mazungumzo na Rais William Ruto siku ya Jumatatu tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2025 upande wa State House. Na katika upande wa State House wakaweza kuelewana kwamba Raila Odinga na muungano wake wa Azimio la Umoja wa Kenya watapewa uongozi wa bunge la kitaifa. Allow me to read for you these reliable sources ambazo zimeweza kutuma kuja kwangu, ni kueleza wale ambao walikuwa kwenye mkutano, ni kueleze ni kamati zipi ambazo Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kupewa. According to the reliable sources, ninaambiwa hivi: President William Ruto and opposition leader Raila Odinga have struck a deal on sharing of National Assembly Committee leadership post to avoid paralysis in the House following divisive ruling on which side is the majority leader. Allies of Raila Odinga are now set to take up leadership of some crucial committees previously chaired by lawmakers from the ruling Kenya Kwanza Alliance, with allies of former Deputy President Rigathi Gachagua among the casualties. Ninaambiwa kwamba, ladies and gentlemen, Dr. Ruto reportedly agreed to Azimio la Umoja wa Kenya to chair critical committees. The meeting was attended by the president, his deputy president Kithure Kindiki, Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen, Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot, his majority counterpart Stewart, his minority counterpart Stewart Madzayo, National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah, Minority Leader Junet Mohamed, and Minority Whip Millie Odhiambo. The committees that Azimio will lead include the powerful budget and appropriation, health, trade and industry, labor and regional integration. The budget committee was chaired by Kiharu MP Ndindi Nyoro, ameweza kuondolewa, Azimio wamepewa. Endebess MP Robert Pukose ameweza kuondolewa, health, Azimio wamepewa. Labor was chaired by Runyenjes MP Eric Karemba ameweza kuondolewa, Azimio wamepewa. Kipipiri MP Wanjiku Muhia was in charge of regional integration, ameweza kuondolewa, Azimio umepewa. Embakasi North MP James Gakuya chaired trade, industry and cooperation, ameweza kuondolewa, Azimio umepewa. Azimio is to submit names to the committees by afternoon today on Tuesday. Azimio has also been handed 5 vice chairs of committees of their choice. Dr. Ruto told the minority leader to decide the committees whose vice chairpersons they would like to appoint. The meeting agreed to balance committee leadership to reduce political tension that was building following the declaration by Moses Masika Wetangula that Kenya Kwanza is the majority. Ladies and gentlemen, nimeweza kukueleza wale ambao waliweza kufika kwenye mkutano na Rais Ruto upande wa State House siku ya Jumatatu. Both Azimio na Kenya Kwanza wakaweza kuelewana kwamba Azimio waweze kupewa baadhi ya nyadhifa ambazo zilikuwa zinashikiliwa naye Ndindi Nyoro pamoja na watu wengine. We all know in politics nothing happens out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Why has Ruto decided to give Azimio the leadership of parliament? Number one is to convince Azimio la Umoja wa Kenya to drop an impeachment motion against Moses Masika Wetangula. Ruto ameweza kukubali ndio kwamba wacha yeye akae muungano wake wa Azimio, yani wa Kenya Kwanza ukae na wabunge wengi katika bunge la kitaifa, lakini yeye aweze kupeana baadhi ya viongozi kuelekea Azimio la Umoja wa Kenya, ili mradi mswada ambao Azimio walikuwa wameamua kuleta ndani ya bunge la kitaifa kumuondoa Moses Masika Wetangula mamlakani uweze kuondolewa. Kumbuka kwamba mahakama iliweza kuamua kwamba Azimio ndio wako wengi katika bunge la kitaifa, lakini Moses Masika Wetangula wiki iliyopita akaweza kusema kwamba Azimio ni wachache, Kenya Kwanza ndio wengi. Azimio akatangaza kwamba wiki hii wataleta impeachment motion yake Moses Masika Wetangula. And that is the reason as to why these reliable sources ambazo ziliweza kunitumia habari hizi ziliweza kusema kwamba in exchange it was agreed that Azimio to drop its quest to initiate the impeachment motion of the National Assembly Speaker Moses Masika Wetangula, who angered opposition lawmakers after ruling that Kenya Kwanza was still the majority inside. Na nisikiliza wapenzi watazamaji. So number one is to convince Azimio la Umoja wa Kenya to drop an impeachment motion against Moses Masika Wetangula. Number two, sababu ambayo imeweza kuamua Rais Ruto kuweza kuamua kupeana parliament kuelekea kwake Raila Odinga is to avoid paralysis in parliament. I think I spoke something of that kind. Na nielewe wapenzi watazamaji, nilikusomea kitu kama hicho. President William Ruto and opposition leader Raila Odinga have struck a deal on sharing of National Assembly Committee leadership to avoid paralysis in parliament. Kwa sababu Azimio sasa hivi wao ndio wako wengi. Walikuwa wameapa kwamba mswada wowote ambao utaletwa katika bunge la kitaifa wataukataa. Watakuja pamoja waweze kuukataa, kitu ambacho kitafanya serikali kuweza kukua desperate, miswada mingi haitaweza kupitishwa katika bunge la kitaifa. So William Ruto anataka kukwepa miswada isije ikakwama katika bunge la kitaifa. Number 3, William Ruto wants to block Raila Odinga from running for presidency in 2027. Kwa sababu Raila Odinga alipoweza kushindwa katika African Union, wapenzi watazamaji, wananchi wengi kutoka upande wa Nyeri waliweza kushangilia, kutoka upande wa Kondele waliweza kushangilia wakiimba Ruto must go. Meaning Nyeri wameweza kuondoka ndani ya serikali. Kipindi ambapo wameweza kuondoka ndani ya serikali na Nyeri iko ndani ya Mount Kenya imeweza kuondoka ndani ya serikali, they want to teach William Ruto a lesson. Wanataka kuweza kumuunga mgombea tofauti mkono aweza kugombea kiti cha urais ili mradi kuweza kumuondoa William Ruto mamlakani, kwa sababu Ruto ameweza kukataa kufanya kazi. Ruto aliweza kumuondoa Gachagua mamlakani. Ruto ameweza kukataa kutimiza ahadi za kampeni. Ruto ameweza kuongeza ushuru. Na ukiweza kuangalia katika uchaguzi uliopita, Ruto aliweza kumshindia Raila Odinga kura chache sana, 200,000.
William Ruto had 7.1, Raila Odinga had 6.9. And to make the matter worse, Mount Kenya ambayo iliweza kupigia William Ruto kura nyingi sana, 48% ambazo ni almost 4 million, wamekwisha hama kutoka ndani ya serikali. Na Mount Kenya sasa hivi wako tayari kuweza kumuunga mtu yeyote mkono. Na endapo Raila Odinga angetangaza kwamba angegombea kiti cha urais, wangemuunga mkono. So kitu ambacho William Ruto anataka kukifanya ni kuweza kumzuia Raila Odinga asije akagombea kiti cha urais mwaka 2027. Kwa hivyo kitu ambacho ameweza kuamua ni kuamua kuweza kuwapea wandani wake Raila Odinga kitu ambacho kinaitwa uongozi wa bunge, ndiposa Raila Odinga aweze kuridhika asiende kuunda cheo chochote, yani asiende kugombea cheo chochote. Number 4, I think the reason as to why William Ruto has decided to give out parliament to Raila Odinga side, William Ruto is desperate forming a winning team ahead of 2027. Ruto anataka kuweza kuunda muungano ambao utashinda kiti cha urais, utashinda viti vya ubunge, viti vya ugavana, viti vya useneta mwaka 2027. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Mlima Kenya 2027 they are going to vote against who is allied to President Ruto. Kumaanisha wabunge ndani ya bunge la kitaifa, ndani ya bunge la seneti kutoka muungano wa Kenya Kwanza wataenda kupungua. Kitu ambacho kitaenda kufanya ule mrenga ambao Rigathi Gachagua ataenda kuunga mkono utakuwa na wabunge wengi. Kwa hivyo basi shughuli nyingi ndani ya bunge la kitaifa, endapo William Ruto atakwepa na ashinde kiti cha urais, shughuli nyingi ndani ya bunge la kitaifa zitatatizika. Kwa hivyo kitu ambacho William Ruto anataka kukifanya ni hichi, aweze kucapture ODM aiweke ndani ya upande wake, waende wasungumze kuhusiana na siasa za 2027 ili kutoka Nyanza wabunge wote wakuwe ndani ya kikapu cha William Ruto, kutoka upande wa Rift Valley wabunge wote wakuwe ndani ya kikapu cha William Ruto. So William Ruto maybe akipenya ashinde kiti cha urais katika ndani ya bunge la kitaifa, atakuwa na wabunge wengi na miswada itakuwa inapitishwa. Number 4, number 5 na ya mwisho, wapenzi watazamaji, I think William Ruto is desperate for Raila Odinga's numbers. By giving Raila Odinga parliament, I think William Ruto anafikiri kwamba amekwisha pata kura za Raila Odinga kutoka eneo la Nyanza, kwa sababu Mount Kenya imekwisha hama na kura zao. Kisii wameweza kuhama na kura zao. So William Ruto anataka kura ambazo zitakuja kusawasisha zile ambazo Mlima Kenya wamekwisha ondoka nazo. Na hivyo basi akipea Raila Odinga baadhi ya komiti ndani ya parliament, ODM na wandani wake wataanza kuimba Ruto 10 bila breki, kitu ambacho kitafanya Ruto aweza kupata uungwaji mkono kutoka Nyanza, kutoka Coast na kutoka Western. And that is the reason as to why ameweza kuamua kusurrender committees ndani ya parliament. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Sijui hii hisabati ya William Ruto imeweza kuingiana ama imeweza kuharibika. Wazo lako ni lipi? See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.